Maneno haya kwenye kitabu cha Zaburi ile 42 mstari wa kwanza. Akasema, nafsi yangu, nafsi yangu inakuonea shauku Mungu wangu, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu Mungu wangu. E Mungu. Nikakupa mfano kwa nini hilo neno ayala. Ayala nikakwambia ni aina ya mnyama ambaye huyu mnyama huwa ana harufu, harufu yake inavutia sana kwa wanyama wengine kumpata au kumuinda kirahisi. Na ili ayala aweze kuwa salama, maana yake lazima mto utokee au akute mto, kama anakimbizwa amepata msukosuko, na ule mto anapopita katika ule mto, ile harufu yake inapelekwa na maji. Kwa hiyo anayemkimbiza anapofika pale anakuwa hapati direction kwamba ameenda wapi ayala. Nikakupa mfano kwamba maombi au kuna vitu Mungu anaweza kuviruhusu katika maisha yetu viwe kama mto wa kutuvusha kwenda mahala pengine, ili kwamba adui zetu wanapotufuatilia basi wasitupate kabisa. Tukasema kwamba hizi siku saba zifananishwe na mto ambao ayala anaona shauku, anauonea shauku, anautamani, ili kwamba aweze kuendelea kuwa salama, maisha yake yaendelee kuendelea. Anatamani mto ungetokea mbele yake, akute mto mbele yake ili avuke, harufu yake iende, anayemtafuta asimpate. Kwa maana ya kwamba tukasema haya maombi sasa ya siku saba, maana yake ya kutenge wewe na adui zako, ya kutenge wewe na magonjwa, ya kutenge wewe na laana na mikosi na nuksi kwa jina la Yesu. Hilo ni tendo la imani, ni tendo la imani. Ni mtu mwenye imani anaamua kuchukua kitendo cha imani kwamba maombi haya yakanitenge, Mungu akasababishe jambo la kutengana na adui zangu, la kutengana na magonjwa, la kutengana na kila hali iliyonielemea kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tukaona pia kwenye Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 6, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Tukaona kwamba swala la kushibishwa si tu la kila mtu, sio tu la kila mtu, ni mtu aliye na njaa na aliye na kiu. Lakini njaa yenyewe si tu imradi njaa, lakini njaa ya haki. Lakini kiu yenyewe si imradi kiu, lakini kiu ya haki. Nikakwambia kwa nini maandiko yanasema, Yakobo akasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Lakini hata kama mwaomba, mwaomba vibaya, mpate kuvitumia kwa tamaa zenu. Kwamba kumbe kuna vitu hatunavyo kwenye maisha yetu, kwanza kwa sababu hatuombi, lakini cha pili tuvitumie vibaya. Tunaomba tuvitumie vibaya. Maana yake nini? Tuna kiu, una kiu ya kuwa na nyumba, lakini hiyo kiu yako je, ni ya haki? Nina kiu niwe na gari. Je, hiyo kiu ya kuwa na gari, ingawa gari ni jambo jema kuwa nalo, ingawa nyumba ni jambo jema kuwa nalo, ingawa ndoa kuolewa ni jambo jema kuolewa, lakini je, nia yako ni nini? Nia yako ni nini? Unaolewa ili iweje? Unajenga nyumba ili iweje? Unanunua gari ili iweje? Unasoma ili iweje? Unakuwa na kazi ili iweje? Biashara yako ikue ili iweje? Mungu anaangalia ile njaa yako, anaangalia ile kiu yako. Kama ni kiu ya haki, maana yake unapokea. Kama ni njaa ya haki, maana yake unapokea kwa jina la Yesu. Tukaangalia mifano kadha wa kadha, tunamuona Sulemani alikuwa na njaa, alikuwa na njaa katika utawala wake kuongoza Israeli vizuri, kuwahukumu vizuri. Alikuwa na njaa kwa ajili ya kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake, na Mungu akamjia akampa sawa sana njaa yake, sawa sana kiu yake. Nikasema tengeneza shauku ndani yako katika maombi haya ya siku saba, kwamba baada ya maombi haya ile shauku yako ndiyo njaa yako, ile shauku yako ndiyo kiu yako. Mungu akujaze kwa jina la Yesu. Mungu akushibishe kwa jina la Yesu. Kuna wenye njaa na upako wa Roho Mtakatifu, Mungu akupe upako wa Roho Mtakatifu. Kuna wenye njaa na vipawa na kalama, ili kwamba atende kazi ya Mungu sawasawa. Mungu akujaze na vipawa na kalama kwa jina la Yesu. Kwenye wenye njaa na kupata kazi, kwa sababu wanataka wamjengee Bwana nyumba, Mungu akutimizie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Mimi nina njaa na kupata pesa kwa sababu nina agano na Bwana. Nimemwambia Bwana, ukinipa pesa 50 ya kwako, 50 yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kwa sababu leo Bwana ametenda. Kuna mzigo umeingia leo. Alafu ulipoingia Roho Mtakatifu akanichungulia. Hapo vipi? Na mambo yamekaa hivi, nikajaribu nikamwambia Roho Mtakatifu nimekuelewa, nimekuelewa. Nikakimbia haraka haraka kwa wakala, nikatoa afu nikaweka pasu kabisa, nikaisogeza, nikamwambia Bwana, hii hapa naweka hapa. Kilichobakia ni kidogo kilichobakia, lakini na furaha. Kwa nini? Kwa sababu nimeanza, yani Mungu amenitest. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kukutest. Yaani Mungu anaweza kukutest, akakutest aone unamaanisha, are you serious au unaongea tu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuongea tu. Kuna ile mihemko ile shauku ile, unakuwa na mhemko, afu Mungu anasema okay sawa, ngoja nikutembelee siku moja alafu nione itakuwaje. Sasa nilipotembelea nikacheki, nina listi ya vitu natakiwa nivikamilishe, nikacheki, nikasema sasa hii listi si ndio Bwana ametenda hapa. Roho Mtakatifu akatoa kapazia kidogo akanichungulia. Alafu akarudi, nikamuelewa, nikasema hapa kuna jambo. Kwa hiyo nimeshafanya mambo fulani fulani. Kwa hiyo nimetenga kile ambacho nimeongea na Bwana. Na Mungu ni mwaminifu. Mimi nakwambia ukiweka agano na Bwana atakushangaza. Atafanya vitu ambavyo akili yako haijawahi kuwaza, haijawahi kufikiri. Januari hii wewe mtu akushikishe mzigo. Hii Januari wewe fanye mchezo. Unajua hujui maana ya Januari eh? Lakini Januari mtu anakushikisha mzigo, unaanza kuwaza huyu ni kunguru au ni nani au ni tai, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu siku zote ni kuijaza kiu yako. Una njaa ya haki, una kiu ya haki, Mungu anakujaza. Hilo usisahau, hilo usisahau. Tukasema jambo la pili ambalo litafanya maombi yako yawe na nguvu na yawe na matokeo, unapoomba au unapotaka kuomba, usiache kumshirikisha Roho Mtakatifu. Usiache kumshirikisha Roho Mtakatifu na Bwana Yesu. Kwa nini Roho Mtakatifu na Bwana Yesu? Kwa sababu hawa ni waombezi. Tuliangalia kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, naye ndiye kipatanishi cha dhambi zetu. Unaona, tunaye mwombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuombea kwa Baba. Nikakwambia kwamba mbinguni kuna ofisi ya maombi imefunguliwa. Haikuwepo, lakini ilifunguliwa siku Yesu alipofufuka. Alienda akiwa na damu yake, akaingia kwa mujibu wa makuhani, walikuwa wanaingia patakatifu mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo Yesu akaingia patakatifu kule mbinguni ambapo hapakutengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, akaingia na damu yake ili kutupatanisha na Mungu, ili kutusaidia sisi tupatane Baba na Mungu. Maana yake anadumu kutuombea usiku na mchana. Lakini pia Roho Mtakatifu naye pia anatuombea. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuombea. Ndiyo maana unapoomba sasa, usiombe peke yako, mshirikishe Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sikiliza, nipige hatua nyingine hapo, nitadivert kidogo. Nitamani nikuletee na nyingine na nyingine na nyingine, lakini kuna jambo Roho Mtakatifu hapa anataka ulione ili ulifanyie kazi. Siku zote unaposimama kwa ajili ya nia ya Mungu, ukawa na nia ndani yako kumfurahisha Mungu, kutenda kwa ajili ya Mungu, Mungu huwa anaungana na wewe. Mungu huwa ana join, anaungana na wewe ili akusaidie. Maandiko yasema ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Ninaomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 15. Anasema ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Ina maana kumbe pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5. Naomba ufungue Biblia yako Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 15. Anasema hivi, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Yesu ni shina, sisi ni matawi. Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Maana yake Joshua wewe ni tawi. Amos wewe ni tawi. Tiva wewe ni tawi. Fidolina wewe ni tawi. Wewe ni tawi. Sasa hili tawi, hakuna namna tawi linaweza kuzaa matunda peke yake pasipo shina. Hakuna namna. Hakuna namna. Ninapoongea hivi nataka ujaribu kuangalia vitu kadha wa kadha. Nilikuonyesha jana kwa habari ya andiko linasema hivi, maskini hutumaini maombi, lakini tajiri hujibu kwa ukali. Kwa maana ya kwamba wako watu ambao wao wanategemea elimu zao, wanategemea wajomba zao, mama zao wakubwa au mama zao wadogo walio kwenye hatua au kwenye nafasi kubwa, wanawategemea hao. Lakini Daudi mwana wa Yese, yeye hakuwa anamtumaini mtu yote, kwa sababu hakuwepo mtu wa kumkingia kifua. Baba yake alikuwa kinyume naye, kakake mkubwa Eliabu alikuwa kinyume naye, Shama alikuwa kinyume naye, wazee wa Israeli walikuwa kinyume naye. Yaani kila mtu alikuwa kinyume naye, kinyume naye. Hata makuhani walikuwa kuhani, nabii Samueli alikuwa kinyume naye. Ndiyo maana unaona nabii Samueli anaambiwa na Bwana, ijaze pembe yako mafuta, nawe uende kwenye nyumba moja ya mzee Yese kule Bethlehemu. Kuna mmoja wa watoto wake nimemchagua, umtie mafuta awe mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Ndipo alipoondoka mtumishi wa Bwana akaenda kwa mzee Yese, akawaita wazee wa mji, wakakaa kitako, wakaanza, lakini ana jambo lake. Maandiko yanasema akamwambia mzee Yese, lete watoto wako wote hapa mbele za Bwana. Yese akaleta watoto wake wote mbele za Bwana. Alafu maandiko yanasema wakapita mmoja baada ya mwingine. Ndipo Samueli akanyanyuka na pembe yake ya mafuta ili ampake Eliab mafuta. Mungu akamwambia, nimemkataa huyo, sijamchagua. Akapita Shama akasema, na huyo nimemkataa. Maana yake nini? Mpaka kuhani hana target kwa yule mtu. Maana yake Daudi amekataliwa, si tu na baba yake, amekataliwa mpaka na watumishi wa Bwana. Naongea na watu ambao yawezekana huna mtetezi, umekataliwa. Unajua kuna mtu anaweza kuwa pamoja na wewe lakini rohoni amekukataa. Yaani huoni msaada wowote kwake, huoni anajishusha na wewe kwa namna yoyote, lakini akiwa na shida anakutafuta ili umvushe kwenye shida yake, ila wewe hataki kabisa kujihusisha na mambo yako. Ndivyo jinsi alivyokuwa Daudi mwana wa Yese. Ndiyo maana Daudi anasema wao wametaja magari yao, wametaja farasi zao, sisi tumelitaja jina la Bwana Mungu wetu. Maana maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Tumekuja hapa tuliitie jina la Bwana. Hatuna msaada mwingine zaidi ya Bwana, hatuna tumaini jingine zaidi ya Bwana, hatuna mtetezi mwingine zaidi ya Bwana. Wenzetu Wana mtetezi wao, wenzetu wana kapenta zao, wenzetu wana watu wanawakingia vifua, lakini sisi hatuna. Maana tukitafuta wafadhili hatuna wafadhili, tukitafuta madona hatuna dona, lakini Roho Mtakatifu ndiye dona wetu. Nasema Bwana Yesu ndiye dona wetu. Ndiyo maana tuko hapa kulitia jina la Bwana. Haimaanishi tumekuja hapa hatuna shughuli za kwetu. Tuna kazi za kwetu, tumeacha vitu kule, tumefunga maduka kule, tumeacha kampeni kule, tumeacha watu wa nyumbani mwetu kule, tukasema nyie tulieni, tunakwenda kuyatengeneza maisha ya kesho. Tuko hapa kuitengeneza kesho, tuko hapa kusukuma mtoto lazima azaliwe, tuko hapa lazima jambo lizaliwe ndani ya siku 7. Haleluya. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame mlima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Daudi alikuwa mpiganaji, hajategemea kinubi chake, wala hajategemea fimbo yake, wala kombeo lake. Akasema msaada wangu u katika Bwana. Hata alipokota mawe matano anamfuata Goliathi, hakuwa anaangalia mawe matano, hakuwa anaangalia kombeo, hakuwa anaangalia fimbo. Alikuwa anamwambia Bwana, wewe ndiye tumaini langu, ingia kwenye mawe matano. Nataka nikwambie hivi, yawezekana una mawe matano, yani una kazi ambayo inalegalega, lakini Bwana anaweza kuitia nguvu. Yawezekana kazi yako wewe haikupi mshahara mzuri, lakini alikuwa ananiambia hivi, usiangalie kazi yako, mwangalie Bwana atiaye nguvu kazi yako, ataitia nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunakoseaga mara nyingi sana, tunaangalia kazi zetu, biashara zetu. Hamisha akili yako na mawazo yako kule, manake anza kumtazama Bwana. Maandiko nasema kila atakayemtazama Bwana ataokolewa. Mtazame yeye, ana wokovu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya familia yako, naye atakuja kwako akuokoe na mtego wao kwa jina la Yesu. Hebu sema naokolewa mwenzenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Daudi hakuwa na tegemeo jingine. Ndio maana anasema maskini tegemeo lake ni maombi, lakini tajiri hujibu kwa ukali. Maana yake tajiri ana kitu anachokitumainia, lakini huyu maskini, nikasema maskini huyu ni nini? Maskini huyu sio maskini wa vitu, ni maskini wa roho. Ni maskini wa roho. Ni yule maskini wa roho ambaye ndani yake ana kiu na Mungu, ndani yake anamhitaji Mungu amsaidie. Huyo ndiye ambaye tumaini lake ni maombi. Tumekuja hapa kwa sababu tunamtumaini Bwana. Tumekuja hapa kwa sababu tuna taraja kubwa, tuna kiu, tuna shauku, na lazima aijaze, akushibishe kiu yako na njaa yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa Biblia inasema hivi kwamba sisi ni matawi, na ili tawi lizae lazima likae kwenye mzabibu au kwenye shina. Yesu yeye ndiyo mzabibu, na anasema ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, huyo huzaa sana. Kuna vitu hapo viwili, akae ndani yangu alafu mimi nikakaa ndani yake, huyo huzaa sana. Hiyo biashara huzaa sana, huzaa sana. Ni nini ambacho hakizai kwako? Usihangaike, usihangaike, jiangalie uko kwenye shina, kwa sababu huwezi kuzaa nje ya shina. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote, ninyi hamwezi jambo lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo sasa, mpaka hapo unapokuwa sasa wewe kuna jambo unafanya kwa ajili ya Bwana, na nikutoe hofu na nikutoe wasiwasi. Tuko hapa duniani kuwakilisha mbingu. Tuko hapa duniani kama mabalozi wa ufalme wa mbinguni. Tuko hapa kama nakala za mbinguni. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo hatupo hapa kwa shauri letu. Tupo hapa kwa shauri la Bwana. Yaanze kujengeka hayo ndani yako.
Kwamba ujitambue kwamba haupo duniani kwa shauri lako, hauishi kwa shauri lako. Ukishahamisha mawazo yako, hautapambana sana kuwaza kesho utakula nini, utavaa nini, watoto wataendaje shule. Hayo hayatakuwa mzigo tena kwako. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwa shauri la Bwana, kwa kusudi la Bwana, kwa mpango, kwa mission. Tuko hapa kutimiza mission. Cha msingi ni kuijua ni aina gani ya mission ambayo watakiwa waitimize hapa duniani. Hilo ndio jambo la muhimu sana. Ni aina gani ya mission natakiwa kuitimiza nikiwa hapa duniani. Kwa hiyo tuko hapa si kwa shauri letu, lakini tuko hapa kwa shauri la Bwana. Na kama tupo kwa shauri la Bwana, katika ugumu wowote, katika hali yoyote, hata tuacha twende peke yetu, hata tuacha tusimame peke yetu, hata tuacha tupigwe na adui zetu, atakuwa pamoja na sisi kuhakikisha tunashinda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokuja kwenye maisha yetu, anakuja kututia nguvu. Hebu angalia pamoja nami tena kwenye kitabu cha Joshua ile sura ya 5 mstari wa 13. Joshua ile sura ya 5 na mstari wa 13. Kitabu cha Joshua ile sura ya 5 na ule mstari wa 13. Ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko. Hebu sema mji wa Yeriko. Hebu sema mji wa Yeriko. Nani yupo karibu na mji wa Yeriko? Sema Joshua alikuwa karibu na mji wa Yeriko. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake. Hebu sema akavua macho yake. Hebu sema akavua macho yake. Hilo neno ni msamiati. Akavua macho yake. Kuna namna au kuna jinsi ambavyo Joshua alijitiwe. Kuna namna, kuna jinsi anaikabili Yeriko, na katika kuikabili Yeriko inawezekana hapa katikati alikutana suruba fulani, alikutana vita fulani, alikutana na aina fulani ya vitu ambavyo vilikuwa vinampa shida, na akaona hapana, kuna kitu hakiko sawa sawa hapa. Biblia inasema akayavua macho yake. Maana yake kuna vitu ambavyo alikuwa haoni sawa sawa, akavua macho yake, akayavua macho yake. Biblia inasema alipoyavua macho yake, angalia hapo, akayavua macho yake na kuangalia, tazama, mtu mume amesimama kukabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Joshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au kinyume au upande wa adui zetu? Anamuuliza, wewe uko upande wetu? Na kuona umekaa hapa, umesimama hapa, nataka kujua, kwa sababu kuna vitu sivielewi. Je, uko upande wetu au uko upande wa adui? Biblia inasema ule mstari wa 14, akasema, nani anasema? Yule mtu anasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka. Unaona hilo neno, anasema la, nimekuja sasa, nimetokea sasa. Kwa nini amekuja? Kuna kibarua kiko mbele ya Joshua. Kuna mziki Joshua ambao anaukabili uko mbele yake. Kuna mtu ambaye anatakiwa aungane na Israeli, lakini ni mateka, ameshikiliwa kwenye mji fulani. Kuna hazina, kuna mali ambazo zinatakiwa ziondoke na Joshua watakapoingia kwenye nchi ya ahadi wakajenge hekalu la Bwana. Hizo vitu vipo ndani ya mji, vimefungiwa. Kwa hiyo Yesu sasa Au huyu jemedari wa Bwana sasa anakuja kumtokea ili amsaidie, ili kwamba vita yake iwe nyepesi, ili kwamba vita yake ilete matokeo. Anakuja kumsaidia. Na siku zote mara kadhaa, mahala popote ambapo Yesu kulikuwa kuna jambo liko mbele ya watu wake, alikuwa anatokea, ama kwa sura ya malaika alikuwa anatokea, ama kwa sura ya mwanadamu alikuwa anatokea, ama kwa sura ya mtu shujaa alikuwa anatokea, kuhakikisha kwamba huyu mtu anavuka anapotakiwa kuvuka. Haleluya, haleluya. Mungu akitaka uvuke uende ng'ambo, na nikwambie atasababisha lolote la kusababisha ili uvuke. Hautafia ng'ambo hii, utavuka kwenda ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Nami nakutangazia maombi haya, uvuke ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu, na uvuke ukiwa na kila ambacho watakiwa kuwa nacho kwa jina la Yesu. Biblia inasema ni amiri wa Bwana, ni amiri wa jeshi la Bwana, nimetokea sasa, nimekuja sasa. Kwa maana nyingine anasema nimekuja kukusaidia, nimekuja kukutia nguvu, nimekuja kukuonyesha, nimeona umehangaika usiku kucha, umekukuruka usiku kucha, umevua usiku kucha na hujapata kitoweo, na hapo unakuona umechoka, unatamani uache wokovu, unatamani uache utumishi, unatamani uache kufanya tena kile ambacho ulikuwa unafanya, imani yako imepindika. Nimetokea sasa. Anamwambia Yesu nani? Anamwambia Petro, anamwambia wanangu, mna kitoweo? Anasema hapana, hatuna kitoweo. Hapo unatopoona wazee tumesumbuka, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, yaani usiku mzima ni kazi ya kuchoka, hatujapata samaki, hatujapata chochote, hatuna kitoweo. Yesu akasema nimekuja, nimeliona hilo, ndio maana nimekuja, nataka niwashangaze ninyi na jamaa zenu washangae. Kuna ni saa Mungu anakushangaza wewe na jamaa zako washangaze kwa jina la Yesu. Anataka kushangaze wewe na ukoo wako ushangaze kwa jina la Yesu. Anataka kushangaze wewe na waliokutolea midomo wazi washangae kwa jina la Yesu. Akamwambia hivi, sikiliza, chukua nyavu zitweke mpaka kilindini. Unaona, Yesu anakuja si kuja kupigana. Vita zinatofautiana, sio kila vita unachukua silaha, unachukua upinde au mkuki. Kuna zingine anakupa mahesabu kwamba fanya hivi, hii ni calculation. Kwa hiyo fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, kitakuwa hivi. Kwa hiyo safari hii Yesu hatokei tena kumsaidia mwanadamu kama alivyomsaidia Joshua kuzunguka Yeriko. Hajaja amsaidie kuzunguka Yeriko, amekuja ampe assignment, amekuja ampe maelekezo, amekuja ampe neno. Akamwambia tweka nyavu mpaka kilindini. Alafu Petro akadaka, akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kumbuka Petro alikuwa ni mtaalamu wa uvuvi, anajua statistiki za uvuvi, anajua kuvua ni usiku sio mchana. Mchana samaki wamepotea, wamejificha, wameenda kina cha chini. Akasema naamua kuweka uvuvi wangu, cheti cha digrii ya uvuvi naweka chini, cheti cha uvuvi naweka chini, diploma ya uvuvi naweka chini. Ni wakati ambao unapoona umeshindwa, diploma kuna mahala inafanya kazi, kuna mahala haifanyi kazi. Digrii kuna mahala inafanya kazi, kuna mahala haifanyi kazi. Ukiona haijafanya kazi, weka chini, alafu msikilize Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kuna wakati digrii haifanyi kazi. Mzee mzima akaweka digrii pembeni, akamwambia kwa neno lako nashusha nyavu. Maana kwa mipango yako sielewi, lakini naamua kushusha nyavu. Sikuelewi elewi hivi, umetokea wapi wewe, unaongea kitu gani wewe, lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Na sisi kwa neno la Bwana tumeshusha nyavu siku 7. Haleluya, haleluya, kwa neno la Bwana. Manake nini? Tuliomba sana.
Tulikuwa na mifungo mingi sana, na mpaka mtu anaweza kufika mahala ameandika daftari, amefunga 3 kavu, hamna kitu, amefunga 8 kavu, hamna kitu, amefunga za maziwa na uji, hamna kitu, amefunga hizi, hamna kitu. Anaona mimi najitabisha tu bure. Hatujitabishi kwa jina la Yesu Kristo. Oh, weka pembeni sasa vile vyeti vyako, ule uzoefu wako, ule ujuaji wako, alafu msikilize. Unajua ukishindwa kabisa na huna majibu, lazima wasikilize wenye majibu. Ndiyo maana watu kwa nini wanaenda kwa mganga wa kienyeji na wanakaa kumsikiliza mganga wa kienyeji? Anaambiwa tu wewe sema tawile, anasema tu tawile. Akiambiwa vua shati tukuchanje chale, anasema tawile. Akiambiwa hebu ondoa kitambaa kichwani tukuchanje kwenye utosi, anatoa kitosi. Anaambia umekuja na wigi, ondoa wigi ili tuchanje chale kwenye ukisogo, anatoa. Manake nini? Hakuna namna, hakuna jinsi. Anamsikiza mganga wa kienyeji, na inawezekana huyu jamaa amesoma, ana PhD, amekuwa mtu mzima, anaheshimiwa kazini, lakini kuna kimganga hakijapiga mswaki, hakijui kuvaa, kimevaa ngozi ya kondoo, lakini kina majibu kwa ajili yake. Anasikiliza ili apate majibu. Ila tukija kanisani, wajanja wajuaji, ila kwa waganga kule wanawakomeshaka. Unaambiwa Saula, una Saula. Hapo ukiambiwa Saula husauli. Ila kwa mganga una Saula. Mganga, waganga ni wajinga sana. Anakwambia panda kwenye mti, afu yeye mwenyewe yuko chini. Wewe unategemea nini hapo? Anao kuchungulia huyo. Waganga ni wahuni. Waganga ni wahuni, uje kuona. Anakwambia panda, hapo kenye kamekaa chini. Kenye kanakalia juu, kana kuchungulia. Kana kuchungulia. Wewe unapanda mwenyewe. Wewe jasho limekutoka kweli. Unapanda, kumbe jamaa wala hamna dawa yoyote, lakini lengo lake ni kukuchungulia tu basi. Lakini kwa nini unayafanya yale? Maana yake umefika mwisho. Yaani umefika mwisho sasa, hamna namna. Ukiambiwa lamba ugoro, unalamba ugoro. Kwa nini leo hii watu wanalamba vitu vya ajabu ajabu? Hakuna namna. Wamefika mahala wamechoka, hamna namna. Akiambiwa kuna nani, kuna kulamba nani, kulamba asali, amekimbia kwenye kulamba asali. Akiambiwa kuna udongo umetoka Israeli, amekimbia kwenye udongo wa Israeli. Hapa sio Israeli, wameutoa pale machimbo tu. Machimbo ya kokoto pale, amechimba udongo wake, ameweka, amepaka kwenye vifurahishi vile. Hapa kwa ni wa Israeli. Na wewe jinsi ulivyo sasa, kwa sababu umefika mwisho, inabidi uchukue 50,000 udongo ambao hata nyumbani kwako upo kwenye kakijiko. Maana yake umefika mwisho, hakuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro alifika mahala hakuna namna, aliamua kuweka uzoefu wake pembeni, ujanja, utaalamu wake pembeni. Hii maana yake nini? Mungu akitaka kutusaidia lazima tuweke vitu vyetu pembeni. Joshua anapokutana huyu kamanda akamwambia, acha nikusikilize. Soma kwenye Biblia. Soma kwenye Biblia ule mstari wa 14. Akasema, la, lakini nimekuja sasa ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Anasikiliza maelekezo. Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Maana yake anasikiliza maelekezo. Alafu sasa anajibiwa. Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako. Alivua hajavua? Waganga ndio wanatumia vitu kama hivi. Mara ngapi watu wameambiwa vua heleni zako, anavua heleni za dhahabu anaweka pembeni. Kwa nini? Kwa sababu kuna kajanja fulani kamekuini kwenye kona fulani, kwenye engo fulani. Kwa tunamuona Joshua sasa anakuja kusaidiwa. Ina maana kama Joshua alisaidiwa, na wewe pia waweza kusaidiwa. Sasa kwenye maombi yako haya sasa ya siku 7, Ni jambo gani ambalo wataka ulipate? Maanake lazima umwambie akusaidie. Kama alivyomsaidia Joshua akaiangusha Yeriko, na mimi nisaidie kuiangusha Yeriko ya maisha yangu. Kuna Yeriko kwenye maisha yangu imekaa na kwa muda mrefu, na ndani ya Yeriko yuko Rahabu ambaye ni bibi wa Yesu. Ndani ya Yeriko kuna dhahabu ambazo ni nyara za Bwana. Maandiko yanasema Mungu akampa maelezo, utakapoingia mule ndani, akatangaza Joshua kwa Israeli wote, chochote mtakachopata kule ndani msichukue mkapeleka nyumbani mwenu, maana hivyo ni nyara za Bwana. Akaweka ule mji wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo baada ya kushinda kuna mali alipata. Ndiyo maana nikasema hivi, hizi siku 7 kuna kitu lazima kizaliwe. Kuna mtoto lazima azaliwe. Kuna mtoto sijajua ni nani exactly, lakini kila mmoja lazima utengeneze shauku, tengeneza kiu. Nataka ndani ya siku 7 hizi kizaliwe kiwanda. Niwe na kiwanda cha kushona. Nilikuwa na cherehani moja, niwe na mbili, niwe na tatu. Nilikuwa sijawahi kuajiri mtu wa kukaa ili afanye kazi zangu. Nitaanza kuajiri wa kwanza, nitaajiri wa pili, nitaajiri wa tatu. Nilikuwa na chumba kidogo, napanua chumba na kuwa na kiwanda cha ushonaji. Haleluya. Hela zinatoka wapi mimi sijui, lakini nimedhamiria, nina kiu, sitaki niwe yule yule. Mwaka wa kwanza cherehani moja ile ile tu, wateja wanaongezeka. Halafu namuomba Mungu, Baba Mungu, naomba niletee wateja. Wale ulionao tu wadogo wachache wanakutoa kamasi, halafu nataka kuongezea wapi? Panua hema, panua vigingi vyako. Haleluya. Biashara unayofanya ni ndogo, lazima uanze kuwaza kwa ukubwa. Anza kuwaza kwa namna fulani. Kuna mahala hauendi kwa sababu Mungu anasema hivi, mambo unaomba ni mazuri, lakini kiu yako naona bado haijakaa sawa. Kuna vitu vya kurekebisha, kuna vitu vya kuweka sawa. Lazima uwe na shauku ya mambo makubwa. Hela zipo, fursa zipo, wateja wapo, ila hawezi kuja. Natamani kuwa na wateja wa standard fulani, huwezi kuwapata mpaka utengeze standard ya ofisi yako. Mtu mmoja akasema hivi, akasema usiombe upewe kiti, lakini jiandae kukaa, yani jiandae aina ya mtu wa kukaa kwenye kiti. Kiti kitakuja. Yani jiandae wewe. Okay, nitoe mfano huu. Natamani kuwa mke bora. Natamani maombi ya watu wengi, Baba Mungu katika jina la Yesu, wadada hao, Baba Mungu katika jina la Yesu, Mungu naomba unipe mume bora atakayenisikiliza. Kabla hajaja wa kukusikiliza, wewe kwanza usikilize. Yaani wewe ndio unaanza kuwa msikilizaji, alafu Mungu anakuletea ambaye atasikiliza. Wewe husikilizi watu. Alafu unasema Mungu naomba unipe atakayenisikia. Yaani nikiongea tu kitu ananisikia. Wewe ukiambiwa kitu kwa hiyo usikii. Unajua sisikii kwa sababu hawa wananitatiza. Nikipata wa kwangu nitamsikia. Huo unaanza hata kabla hajaja kwa watu wa kawaida. Kwa sababu huyu anayekuja ambaye naye pia anatafuta anayemsikia, anauliza hivi nimsikie, anasema nani unasema nani? Dada nani? Yule ni kihili, ni kigego yule, haambiliki yule. Ukiongea mawili yeye anaongea 50. Biashara ishaingia na nini? Na maombi yako hayajibiwi. Kwa nini? Kwa sababu jitengeneze wewe kwanza. Unaelewa? Yaani jitengeneze wewe paka, yani ishi wewe kwanza kabla Hajaishi. Yaani yaishi yale maisha kabla ya saa ya kuyaishi na mtu mwingine hayajafika, yaishi wewe. Kwa lazima unapoomba, kuna maombi tunayoomba hatujibiwi kwa sababu anayekuja kuangalia unachoomba anakuta hamna kitu, anasema utupeni takataka hizi, takataka hizi, ondoeni, ondoeni, ondoeni. Sasa jamani, mbona mimi sijibiwi? Hujibiwi kwa sababu anza kutengeneza mazingira. Tengeneza mazingira kwanza, tengeneza mazingira kwanza. Mungu kabla hajamweta Adamu alitengeneza mazingira ya Adamu kwanza. Tengeneza mazingira ya Adamu wako. Tengeneza mazingira ya Eva wako. Tengeneza mazingira ya wafanyakazi wako. Tengeneza mazingira ya kupata ofisi kubwa. Tengeneza mazingira. Mazingira yanatengenezwa kwanza. Mungu alitengeneza kwanza ndio akaleta vitu. Hakuwahi kuleta vitu kabla hajatengeneza. Alitengeneza kwanza. Nyumba inajengwa kwanza ndio inawekwa furniture. Kwa jifunze kwa namna hiyo. Maombi kwako yatakuwa marahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tukaombe leo, na tuombe angalau kwa kama dakika 30 hivi. Tutaomba kama dakika 30 hivi. Sasa nisikilize, nikuonyeshe type ya maombi, namna unapotakiwa kuomba jambo lako unapotaka. Nitakupa mifano tu, sio kwamba lazima uombe hivyo, lakini nikuonyeshe tu kwamba uwe na unaombaje. Biblia inasema hatujui kuomba, eh? Hatujui kuomba, hatujui kuomba, ndio maana hatupati, hatujui kuomba. Ina maana kumbe kuna wakati ambao hatujui kuomba, kwa hiyo tunajifanyia tu from nowhere, lakini hatujui haswa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye maandiko kadha wa kadha, au tuangalie mifano kadha wa kadha. Kwanza tunamuona Joshua siku 7 kuzunguka Yeriko. Biblia inasema Mungu anamwambia Joshua, ile sura ya 6 mstari wa kwanza, nimekupa Yeriko na watu wake na wafalme wake, utauzunguka Yeriko siku 7. Na anatoa maelekezo, makuhani watachukua pembe za kondoo waume, watatangulia mbele, mtazunguka kimya kimya, mkirudi mnakaa. Kesho yake hivyo mpaka siku ya 7. Na siku ya 7 mtazunguka mara 7, alafu mtapiga kelele mbele za Bwana, alafu kuna jambo litatokea. Wakafanya hivyo. Maana yake ni nini sasa? Kwanza tunamuona jemedali yupo, yani Bwana Yesu yuko na Joshua. Joshua alimuona katika ulimwengu wa roho, na hakuna tunaona maelekezo au tunamuona yuko pale, akarudi katika fomu yake ya roho. Maana akajitambulisha kwamba niko pamoja na wewe, hata kama unioni lakini niko pamoja na wewe. Nilikwambia jana kwamba kuna maneno ambayo lazima uyatamke kumuomba Roho Mtakatifu akusaidie, akutie nguvu, akuwezeshe, alafu amini kwamba yuko pamoja na wewe, anakusaidia. Maana yake Roho Mtakatifu yuko na sisi hapa hizi siku 7. Bwana Yesu yuko pamoja na sisi hapa hizi siku 7. Sasa kazi ni kwetu sisi. Joshua anazunguka Yeriko. Maana yake weka kwenye akili yako, kwenye fahamu wako, kama vile ambavyo Joshua alizunguka Yeriko siku 7 ikaanguka, ndivyo ambavyo na mimi siku 7 hizi ninaamuru vitu vianguke vilivyonizuia kunivaa kwenye mikono, kwenye miguu, vikaanguke na kuniachilia ili niweze kuwa huru kwa jina la Yesu. Maana yake unakuwa na image, lazima uwe na image ambayo inaunganika na andiko na neno la Mungu, mawazo ya Mungu. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu. Usiwe na mawazo yako. Kumbuka katika maombi adui huwa anaingiza mawazo. Ndio maana kuna mtu ambaye anakuwa anaomba, kuna mawazo yanakuja au kuna mawazo analetewa, yanamtoa kwenye focus, yanamtoa kwenye lengo, yanamtoa kwenye target. Kwa hiyo anajikuta anapoteza dira, direction ambayo alikuwa nayo. Maana yake unapoanza kukaa sasa kwenye mawazo ya Mungu, kwenye mawazo ya Mungu unapoanza kukaa, kuna vitu vinafunguka ndani yako na kuna ufunuo Mungu anauachilia. Unapoupata ule ufunuo uachilie kwenye ulimwengu wa roho. Hilo ndio linaitwa upanga wa roho.
Neno la Mungu manake ni mawazo ya Mungu, unapoliachia linaathiri lile eneo, ile areas ambayo imekuwa korofi kwenye maisha yako au kwenye biashara yako, inaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona unapoanza sasa katika jina la Yesu Kristo, rikamandorobo shata irakapa ya mandorobo, sante Roho Mtakatifu, kwa maana uko pamoja na mimi. Na unaomba ukiwa uko serious, mawazo mengine yafunga kabisa, alafu anza kuweka nia yako na mawazo yako na shauku yako. Lazima nitoke na kitu hizi siku 7, sitoki mikono mitupu. Yaani lazima nitoke na kitu, kama walivyo wale watu wanne walivyompeleka mtu aliyepoza, wakasema hatutoki na huyu mtu, tukiwa tunarudi naye nyumbani tumembeba, atatembea mwenyewe. Na walipofika walifanya kila namna kuhakikisha anapona. Hata kama mazingira hayawezekani, lakini walihakikisha kabisa anapona, anafunguliwa. Hiyo ni nia iliyo ndani, na mtu wa namna hiyo lazima apokee, lazima apate. Kwa hiyo tunatofautiana hapa, kila mmoja hitaji lake, kila mmoja namna ambavyo anataka Mungu amtetee. Tunaposema mwaka wa kumiliki mlango wa adui, usiwaze kuna mlango fulani utauona kama ule. Ni eneo gani umetamani kuingia miaka mingi na imeshindikana? Huo ndio mlango. Yaani maana yake adui amekaa hapo kwenye hilo eneo. Inawezekana eneo lako ni kuwa na ofisi kubwa, na umejaribu mara kadhaa, mwaka wa kwanza inashindikana, mwaka wa pili ukianza hiki kinainuka, hiki kinainuka, kwa hiyo imeshindikana. Maana yake kuna adui malangoni. Sasa maana yake hili ndio eneo langu sasa, nataka nitoboe, nataka nitoke hapa, lazima niende ninakotakiwa kwenda. Nimechoka kukaa ninasubiria, nikisema namsubiri Bwana, Bwana anakusubiri wewe ufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unamuona Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi. Najaribu kukupeleka kule ambako Mungu ameweka wazo kwenye akili yangu, na wewe pia anaweza kuweka. Hii ni appetizer, ni ufunguo wa kufungua mawazo ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye mindset yako. Unajua mawazo ya Mungu yanaweza kuzuiliwa kwa sababu umeyabana, yaani umejipimia kitu fulani. Neno la Mungu linapokuja, mhubiri anapohubiri, maana yake anafungua mawazo yetu. Ndio maana neno la Mungu ni ufunguo, linafungua mawazo yetu. Hebu fungua kwenye kitabu kile cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 18, mwisho wa ukame. Yaani maombi haya Eliya alikuwa anayaomba yalikuwa ni maombi ambayo kwenye ulimwengu wa roho imeandikwa mwisho wa ukame. Yaani mwisho wa ukame, mwisho wa magonjwa, mwisho wa mateso. Lazima utangaze mwisho wa kila kitu. Mungu alisha kutangaza akasema mwisho wa kila chenye mwili umekuja. Mwisho wa kila chenye mwili umekuja. Mwisho akaleta gharika. Ukitangaza lazima ulete gharika. Unaelewa eh? Kwa hiyo lazima utangaze. Kama ukitangaza hujaleta kile ambacho kinakuwa mbadala ya kutangaza kwako hakiwezi kuwa. Tuangalie ule mstari wa 41. Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tena. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainamisha uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Hapo amefupisha tu, nenda tena mara saba. Manake Gehazi alikuwa mtumishi wa Eliya.
Eliya anamwambia Ahabu, mwisho wa ukame. Sasa ondoka ili mvua isiwe ya kuzuilia. Tandika punda wako, nenda kajifiche, nenda nyumbani kwako kwa sababu mvua itanyesha hapa. Alafu yeye mwenyewe akapanda Karmeli, akajinamisha kifudifudi mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, nenda kaangalie katika bahari. Akaenda akaangalia, akamwambia hakuna kitu. Akaja tena akaomba, akamwambia mara ya pili, nenda kaangalie, akamwambia hakuna kitu. Akaomba tena mara ya tatu, nenda kaangalie, hakuna kitu. Mara ya nne, nenda kaangalie, hakuna kitu. Hizi zote mara nne au mara saba anaomba, lakini ametangaza mwisho wa ukame, mwisho wa ukame. Na ameshamwambia Ahabu, akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua. Kwenye ulimwengu wa roho anasikia sauti ya mvua, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hakuna kitu. Ila kwenye ulimwengu wa roho anasikia sauti ya mvua, mvua isiyo ya kawaida. Anasikia masikioni kuna mvua inanguruma na radi, lakini akaangalia hamna kitu. Anamwambia sikiliza, kuna kitu nasikia, inuka ule na unywe, kwa sababu kuna mvua tena inakuja, inuka ukale. Maana yake nini? Maana yake nini? Anza kutegemea kuona nchi inazaa matunda, biashara inazaa faida. Anza kuona, kwa sababu unasikia sauti. Kuna sauti ya mvua nasikia. Manabii huwa wanasikia. Biblia inasema Samueli alipokuwa anamtembelea Sauli, akamwambia, ni nini hiki ninachosikia masikioni mwangu? Hawa kondoo na hawa ng'ombe mnaowasikia kwenye masikio yangu ni kitu gani? Akasema hamna, mimi nimefanya kazi ya Bwana vizuri tu. Akasema hamna, usinichezewe. Nasikia kondoo analia oh, ng'ombe analia mo. Anasikia kwenye masikio, lakini macho yake hajaona, lakini masikio yameenda mpaka kwenye zizi, kwenye zizi mahala ng'ombe wapo. Lazima unapoomba uangalie nyuki wako wapi, mahala penye asali ni wapi, alafu Mungu atakupa macho sasa, utayavua macho yako, utaanza kupaendea penye asali yako. Haleluya! Lakini unasikia kwanza. Nilikufundisha siku moja kwa habari ya somo la kuvuta usikivu. Usikia, kuisikia sauti ya Mungu, usikivu. Adui ana uwezo wa kufunika usikivu wa mtu usisikie. Kusikia ni kwa muhimu kuliko unavyowaza. Kuona ni kuzuri, ila kusikia ni kuzuri zaidi. Kusikia ni kuzuri zaidi. Kusikia, masikio yana utafiti. Kuna mtu anaweza kucheka wakasema amefurahi, sio, amekudhihaki. Ila kwa sababu masikio yako hayana utafiti, unasema wako pamoja na mimi kabisa, yani nimefurahi kabisa, yani wako pamoja na mimi kabisa, nimeona kabisa, yani kabisa wamenishika hata mkono, yani I say, namshukuru Mungu. Wakibadilika unasema jamani wamebadilika, mimi nashangaa kabisa, fulani kwa amebadilika, sio amebadilika, hajawahi kubadilika, ni yule yule. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa umesikia tu ile camouflage. Unajua kuna mtu anaweza kupretend ili umuone yuko super, lakini hamna kitu. Kuna mtu akuwa yuko pamoja na wewe lakini wala hayuko pamoja na wewe, anakung'onga. Yaani mnazungumza hapa, mnazungumza mipango mipango mipango, akitoka hapa akiongea na huyu ataanza kuongea vibaya kuhusu wewe, ila hapa alikuwa anaongea na wewe vizuri kabisa. Sasa kwa sababu huna masikio ya utafiti, unaona ise na mtu, ise na mtu wa maana, ise na mtu wa maana. Hakuna maana yoyote. Mwambie nimekutambua. Utaona ukifanya hivi anashtuka, kumetokea nini? Ndio utajua. Kumetokea au hakujatokea utajua kabisa. Lazima uwe na masikio. Huu ni mwaka mwingine, hatukai kiasawasawa. Hata kama una smile, sisi tunajua usmile, kwa sababu kuna nia nyingine. Usmile wakati mwingine pia ni mtu ambaye anazuga. Mtu anaweza kuzuga. Sasa tutakuchochea moto mpaka utaanza kununa mwenyewe, mdomo utaanza kulivuta. Huyu sio anacheka huyo. Tumejua kubonyeza button somewhere.
Unamkuta sasa kumbe zile zako hatushangai, ila wewe ndio utashangaa, jamani, sio amemfanyeje? Sio amemfanyeje, yeye ndio amekifanyeje. Isipokuwa sasa ameshindwa kuvumilia moto, kwa hiyo ibidi adhihirike. Namgundua kumbe ndio huyu. Lazima wadhihirike mwaka huu. Jiandae. Usishangae. Kuna vitu ukiviona usishangae. Wala usianze na wewe, jamani pole, jamani watu wabaya, na wewe utakuwa ni kama yeye. Usiwe mwepesi. Usiwe mwepesi tu ukiona tu tayari. Jamani, jamani, unaenda kujikuta umeingia kwenye mtego bila kujua. Alafu kajikuta umeharibu CV yako. Kwa nini? Kwa sababu umekurupukia vitu ambavyo hauvijui. Haujui mwanzo wake, haujui mwisho wake, haujui vitaishia wapi. Mwambie mwenzako uwe makini. Hizi ni zama za uovu. Be careful. Hata kama anakupaga pipi, anakuletaga pipi, hii pipi, mwangalie kwa macho mawili. Pokea pipi yake, lakini mwangalie vizuri kwa macho yote kabisa. Pipi ile wakati mwingine anakuletea ili akuzuge, alafu akukamate moyo. Tayari akishakukamata na kuburuza sasa. Bado anakuambia, ni fulani kabisa jamani. Sio kile tunakuja tutakuenjoy. Kwa sababu ungetuuliza mapema, jamani, huu moto unachoma hauchomi? Tumekwambia kaa mbali na moto. Weka mbali na watoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona Eliya yeye sasa akafunga, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Wingu mara ya saba likaonekana. Ukisoma kwenye Yakobo, Biblia inasema hivi, mvua ikanyesha katika nchi, nchi ikazaa matunda. Nchi ikazaa matunda. Ina maana kuna matunda yatakiwa yazaliwe 2020 na ngapi? Na 4. Na ili yazaliwe lazima mvua inyeshe. Na mvua hainyeshi yenyewe, lazima atokee mtu ameng'ang'ana mara ya kwanza, anachungulia wingu hamna, anachungulia wingu hamna. Baadaye utaona wingu kama, ukiona wingu kama mkono wa mtu usianze kuhangaika. Wewe anza kusherehekea. Utashangaa baada ya muda mchache mvua inanyesha. Ikishanyesha mvua, nchi inaanza kuzaa matunda, biashara inaanza kuzaa faida. Oh, ulikuwa na watoto wanaanza kwenda vizuri shule. Kwa nini? Kwa sababu mvua imenyesha. Ni maombi yangu mvua inyeshe kwa jina la Yesu. Haya maombi yakazae mvua ya baraka, yakazae mvua ya baraka, yakazae mvua ya kustawisha uchumi wako ukue, uchumi wako ukastawi kwa jina la Yesu. Eliya alikuwa naomba mvua, ukame umekaa kwenye nchi miaka 3.5, akaanza rekamandurubo irakapa. Kwa hiyo sasa unapoomba sasa unaanza rekamandurubo sheteria baba, kama vile Eliya alivyoomba mara 7 mvua ikanyesha katika nchi. Nami Bwana kwenye maombi haya siku 7 ninaomba Bwana mvua ikanyeshe ili kwamba nchi yangu ikachipue matunda, biashara yangu ikachipue matunda katika jina la Yesu. Nimesoma lakini sina kazi, ninaomba Bwana kwenye hizi siku 5 ambazo zimebakia kwa damu ya mwanakondoo, maana naomba oh rakapashapa, ile shule yangu ikazae kazi katika jina la Yesu. Wale watoto wangu walioko shuleni wakazae masters, wakazae division 1. Unapoanza kuomba hivyo, kwa sababu una nia na mawazo ya Mungu yanaanza kwenda. Mungu anasema huliangalia neno lake ili apate kulitimiza, anaangalia mawazo yake apate kuyatimiza. Hebu achilia mawazo ya Mungu, utaona atakuja ajoin. Mungu anapokuona kuna wazo, kuna kitu kinamhusu, anajoin. Anasema hapa kuna biashara ya kufanya, atakuja kukusaidia, hautakuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe, naomba usimame. Nataka tuombe dakika kadhaa. Leo nitakuachilia mapema. Nataka tuombe dakika kadhaa. Raposhatarabashoto. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru Roho Mtakatifu, maana uko pamoja na mimi kunisaidia, kunitia nguvu, kuniwezesha kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu ninaomba msamaha pale nilipokosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Damu ya Yesu inioshe, initakase. Nipe nguvu la Roho Mtakatifu, nipe akili Roho Mtakatifu, Nipe uwezo Roho Mtakatifu, nisaidie siku ya leo, nitembee na wewe, nifanye sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Weka mawazo yako kwenye kinywa changu, kwenye mawazo yangu, kwenye moyo wangu. Niombe sawa sana mawazo yako, niongee mawazo yako, niwaze mawazo yako, maana imeandikwa, tafakarini vitandani mwenu. Nami Bwana kutafakari uzuri wako, wema wako, maana najua pasipo wewe mimi siwezi kufanya neno lolote. Nisaidie Bwana leo, siwezi kufanya neno lolote. Wewe ni mzabibu, mimi ni matawi, maana umesema pasipo wewe mimi siwezi kufanya neno lolote. Umetuweka e Bwana tuzae matunda. Nikiwa ndani yako na wewe ndani yangu, nitazaa matunda, yazaliwe matunda kwangu. Hizi siku 5 zilizobakia yazaliwe matunda. Hizi siku 7 yazaliwe matunda, matunda ya afya, matunda ya safari, matunda ya biashara, matunda ya kampuni, matunda ya mradi, yazaliwe matunda kwa damu ya Yesu. Pasipo wewe mimi siwezi neno lolote, katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana sasa, ramandoroboshapa, pasipo wewe mimi siwezi, mimi siwezi neno lolote. Rikapayamandoroboshapa, siwezi neno lolote Bwana, pasipo wewe, pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Wewe ni mtabibu, mimi ni matawi, na kila tawi likao ndani yako nawe ukakaa ndani yake huzaa sana. Katika jina la Yesu, umeniweka nizae matunda, umeniweka duniani nizae matunda, umeniweka Tanzania nizae matunda, umeniruhusu nizaliwe Mtanzania nizae matunda, umeniruhusu nitokee duniani nizae matunda. Haukuleta kwa bahati mbaya, umeleta Bwana kwa makusudi. Ninaishi kwa kusudi lako, ninaishi kwa kusudi lako, siishi kwa kusudi langu mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, yakazaliwe matunda hizi siku 7 za maombi haya ya kufungua malango ya adui zangu, kumiliki malango ya adui zangu, ikazaliwe biashara, wakazaliwe miujiza, ikazaliwe huduma, ikazaliwe kazi ya mikono, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Joshua alipokuwa anaikabili Yeriko, alipokuwa anaikabili Yeriko, aliyavua macho yake, aliyavua macho yake, akamwona mtu mume amevaa kikamanda, akamsogelea akamwambia, wewe upande wetu au upande wa adui? Akasema, la, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, nimetokea sasa kukusaidia. Tokea Bwana Yesu kunisaidia, nisaidie, maana bila mimi, bila wewe mimi siwezi neno lolote. Tokea unisaidie Bwana, tokea unisaidie Bwana. Roho Mtakatifu ni msaidizi wangu, maana imeandikwa, sitawaacha yatima, nitawapa msaidizi mwingine, naye ndiye Roho wa Baba atakaa nanyi. Roho Mtakatifu ni msaidizi, maana imeandikwa, watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, naye ndiye kipatanishi cha dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu. Tunaye mwombezi kwa Baba, mwombezi kwa Baba ndiye Yesu Kristo, ndiye Yesu Kristo, ndiye Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tena imeandikwa, oh, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini mwenyewe Roho huomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kwa damu ya mwanakondoo, ira tashototo ira mahatarababa, kwa damu ya mwanakondoo. Kama vile ambavyo Eliya Mtishbi aliomba siku 7, alikomesha ukiwa, alikomesha ukiwa, alisema ukiwa basi, ukawa kapo hatapa, ukiwa basi, ukiwa umekoma, ukiwa umekoma. Nami Bwana kuja mbele zako kama mtumishi wako Eliya alipokuja mbele yako, akaja mara ya kwanza akaomba, oh, hakutokea kitu. Akaja mara ya pili akaomba, hakutokea kitu. Akaomba mara ya tatu, oh, hakutokea kitu. Akaomba mara ya nne, Haikutokea kitu. Akaomba mara ya tano, haikutokea kitu. Akaomba mara ya sita, haikutokea kitu. Bwana, yamkini nimeomba mara ya kwanza, haikutokea kitu. Nimeomba mara ya pili, haikutokea kitu. Nimekutumaini katika mengi, haikutokea kitu. Wakati mwingine nilitoa mpaka sadaka, hakijatokea kitu. Bwana, kama ulivyomtokea Petro, ukamwambia wanangu mna kitoweo, akasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata samaki. Ndipo Yesu kamwambia chukua nyavu zitweke mpaka kilindini. Petro akasema kwa neno lako, kwa neno lako, sio kwa uzoefu wangu, lakini kwa neno lako. Nami Baba nakuja mbele zako kama vile Elia alivyoomba mara ya saba, akamtuma Gehazi, na Gehazi alipochungulia akaja akamwambia nimeona wingu kama mkono wa mtu. Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu litokee wingu kama mkono wa mtu katika jina la Yesu, litokee wingu kama mkono wa mtu, litokee wingu kama mkono wa mtu. Rekamandoroboshatata irakapashatata irokoposhatatata imahandaramakapababa, litokee wingu kama mkono wa mtu katika jina la Yesu. Itokee biashara iliyostawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Bwana, tumekusanyika mbele zako saa hii kwenye majira haya, kwenye wakati huu Bwana, tumesogea mbele zako, tumekuja mbele zako kama vile Elia alivyokuja mbele zako, alipopanda Karmeli katika mlima akajinamisha, uso wake ukaenda chini mpaka kwenye magoti yake, ndipo akajikunjua mbele zako, akamtuma Gehazi akamwambia, je, umeona? Akasema sijaona kitu, sijaona kitu, sijaona kitu. Bwana, onyeshe vitu. Bwana, ufanyaye yasiyokuwepo yakawepo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utokezee nuru mahala penye giza, kama ulivyotokeza nuru, tokeza nuru kwenye maisha yangu, tokeza nuru kwenye huduma yangu, kwenye wito wangu, nuru ikatokee katika jina la Yesu. Ukasema iwe nuru, ikawa nuru. Itokee nuru katika jina la Yesu, itokee nuru, itokee nuru kwenye biashara ya mtu huyu, kwenye kampuni ya mtu huyu, kwenye biashara ya mtu huyu, ikatokee nuru kwa damu ya mwanakondoo. Irakapashata, ikazaliwe kitu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Rema shotorobo, kama vile Kornelio alivyoomba, akaomba na kutoa sadaka. Saa 9, saa ya kusali, akatokewa na malaika wa Bwana, akamwambia malaika wa Bwana, Kornelio, usiogope. Erikapashapa, nimetokea kukuambia sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Mungu, yamekuwa ukumbusho. Tuma watu mpaka Yafa. Rima shotorobo, Mungu umejibu kwa namna ya tofauti watumishi wako. Nijibu na mimi Bwana, nina kiu, nina shauku, nina hamu kusikia sauti yako ukizungumza nami katika jina la Yesu. Maombi haya yasiyo kutimiza desturi, yasiyo kutimiza desturi, yasiyo kutimiza desturi. Bwana, iwe tofauti mwaka huu, iwe tofauti safari hii, iwe tofauti wakati huu, iwe tofauti wakati huu. Bwana, toa afya kwa wasio na afya. Bwana, toa uzima kwa wasio na uzima katika jina la Yesu. Vikazaliwe vitu katika jina la Yesu. Kwenye maombi haya, kwenye madhabahu hii, uzima ukatolewe katika jina la Yesu. Jehova Jireh, Jehova Jireh, Bwana utoae, Bwana utoae, Bwana utoae, vitu vikatokee katika jina la Yesu. Maombi haya yakawe kama ya alivyomlingana Mungu wa Israeli. Oh, akasema lau Bwana ungenzidishia hozi yangu kweli kweli, ukanibariki, ukanilinda kwa uovu. Bwana ukamjibu, ukamwongezea siku. Ninaomba e Bwana katika jina la Yesu, maombi haya yakawe kama maombi ya Ezekieli. Hezekia aliomba, alikuwa ametangaziwa kwamba kwa neno la nabii kwamba atengeneze mambo ya nyumbani mwake atakufa, ugonjwa la hatapona. Lakini ye Bwana Hezekia akainamisha uso wake ukutani, akainamia ukutani, akageukia ukutani, akamwambia e Bwana kumbuka, Bwana kumbuka nilivyokwenda kwa uaminifu mbele zako. Bwana ukayajibu yale maombi, ukamwambia mtumishi wako ukapashapa mtumishi wako Isaya kabla hajatoka kwenye lango, ukamwambia arudi tena kwa Ezekiel. Nikapashapa, arudi tena kwa Ezekieli, ramasheteria baba, arudi tena katika jina la Yesu Kristo kwa Hezekia, amwambie kwamba umeongezewa miaka 15 ya kuishi. Bwana, haya maombi haya ya siku 7, nikaongezea uchumi wangu, nikaongezewe nguvu, nikaongezewe nguvu, nikaongezewe maarifa, nikaongezewe akili, nikaongezewe mahala palipopungua. Adui amepunguza nguvu, nikaongezewe zile nguvu ambazo zimepungua. Hizi siku 7 zikawe kama siku za Hezekia alipoongezewa miaka 15 ya kuishi, katika jina la Yesu, nikaongezewe Bwana, nikaongezewe mahala pa kumiliki, nikaongezewe mahala pa kumiliki kwa damu ya mwanakondoo, nikaongezewe ofisi, nikaongezewe na panua hema katika jina la Yesu. Haya ni maombi ya kupanua hema, kama Hezekia alivyopanua hema ya kuishi, alivyopanua hema ya uhai, nami napanua hema, napanua hema, napanua hema, napanua hema kwa jina la Yesu. Hema ya injili inayobadilisha ninaipanua kwa jina la Yesu. Bwana nipe mataifa, Bwana nipe mataifa, kama ulivyomwambia mtumishi wako Daudi, nitakupa mataifa kwa urithi wako. Bwana nipe mataifa, Bwana nipe mataifa, nipe kabila za watu, nipe jamaa za watu, nipe lugha za watu, ila masheteria Baba, katika jina la Yesu ninakuomba e Bwana, katika jina la Yesu, maombi haya ya siku 7 katika jina la Yesu yakawe kama maombi ya Yesu Kristo Gethsemane, ya kuvunja mapenzi yake, kuruhusu mapenzi ya Mungu yakatimie. Nami e Bwana kujia oh lentakalo, oh Bwana nimeitaka pasipo kujua, nimelitaka pasipo kufahamu. Ninaomba Bwana mapenzi yako yatimie, sivyo nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Maombi haya e Bwana ya siku 7 yakawe kama maombi ya Yesu Kristo katika Gethsemane alipoomba na wanafunzi wake, oh ili mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yake. Nami Bwana tamani kuona mapenzi yako yanatimia kwenye madhabahu ya Injili inayobadilisha. Natamani e Bwana kuona mapenzi yako yanatimia Tanzania, kuona e Bwana mapenzi yako yanatimia kwa watumishi wako, kwa watu wako. Ni ombi langu kwako, ni ombi langu kwako Bwana, usinipite Bwana, usiniache katika jina la Yesu. Rima shotoroboshapa katika jina la Yesu. Oh Bwana, hizi siku 7 zikawe kama maombi ya Daudi mwana wa Yese akiambia e nafsi yangu, oh nafsi yangu inakuonea kiu, nafsi yangu inakuonea shauku, kama vile ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku e Bwana. Oh siku 7 hizi zikatengeneze shauku ndani yangu, zikajenge shauku ndani yangu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 6. Oh heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Oh ikiwa ni siku za kushibishwa, nikashibishe maarifa, nikashibishe uwezo wa kiungu, nikashibishe maarifa ya kiungu, hekima ya kiungu, neema ya kiungu, vipawa, kalama, nikashibishwe e Bwana katika jina la Yesu. Achilia njaa ya kiroho, achilia kiu ya kiroho hizi siku 7 e Bwana katika jina la Yesu. Rekapashata iromo shanda mama mama katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondo. Rekapasheteria Baba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondo. Rekapasheteria Baba, nguvu ni zako, mamlaka ni yako, utukufu ni wako, adhama ni yako, heshima ni zako, mamlaka ni yako e Bwana. Nikamashetoro Baba, mwenye kuianzisha imani na mwenye kuitimiza imani katika jina la Yesu. Wewe ni ua la Sharoni katika jina la Yesu. Na ileta serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jina la Yesu. Mapenzi yako mbinguni yalivyo kama mbinguni yakatimie kwenye serikali yetu, yakatendeke kwenye serikali yetu. Naomba kwa ajili ya viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jina la Yesu, kuanzia rais mpaka mjumbe wa nyumba 10 na watendaji kazi wote na wasaidizi wake wote, achia nia ya kiungu ndani yao, wakatende sasa na nia yako, wakaishi sasa na nia yako, wakaongoze sasa na nia yako katika jina la Yesu. Kila wazo na kila kusudio la kuzimu halina nafasi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninakataa mawazo ya kibinadamu, maana kila kibinadamu ni la kishetani. Ninakataa mawazo ya urasimu, nakataa mawazo katika jina la Yesu yasiyozaa, yasiyo na maana, ya masheteri ya mama, ninayatupa mbali, ninayatupa mbali, ninayasogeza mbali kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana mapenzi yako yakatimizwe kwa viongozi wa kiroho katika nchi ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, kwa damu ya mwanakondoo. Mababa wa imani, orakapashapa, walioziacha njia, waliokengeuka, waliotenda tofauti kwa sababu ya kukata tamaa kwao, ninaomba e Bwana tokeza tena, maana hii ni kazi yako, ifufue kazi yako katikati ya miaka hii kwa damu ya mwanakondoo. Rejesha nguvu, rejesha haki, rejesha uaminifu wako tena kwa damu ya mwanakondoo. Wale wanaokutafuta kwa kweli, onekana kwao kwa damu ya mwanakondoo. Wale wanaokutafuta kwa kweli, onekana kwao, usiwaache, usiwapungukie, usiwapungukie Bwana. Walinde na yule mwovu, walinde na mitego ya ibilisi, walinde na hila ya dunia katika jina la Yesu. Umesema e Bwana, oh mkuu wa ulimwengu yuaja, lakini hana kitu kwangu, katika jina la Yesu. Imeandikwa e Bwana, hukumu imekuja kuwekwa na yule mkuu wa ulimwengu amekuja kuhukumiwa, naye ametupwa nje. Ninamtupa nje mkuu wa ulimwengu.
Katika biashara, katika huduma, katika kazi, katika serikali, namtupa nje kwa damu ya mwanakondoo, ninamtupa nje kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Stawisha watumishi wako, inua watumishi wako, inua manabii, inua mitume, inua wainjilisti, inua walimu, inua wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wako, hata kazi ya huduma itendeke na hata mwili wa Kristo ujengwe katika jina la Yesu. Mwili wa Kristo ukajengwe, mwili wa Kristo ukajengwe. Achilia maarifa, achilia maarifa, achilia maarifa kwa watumishi wako, maana umesema utainua wachungaji wajua maarifa, watakaowalisha watu wako kwa maarifa. Inua Bwana wachungaji walio na maarifa ya mbinguni. Achia Bwana wachungaji, waachilie sasa, kama vile baba waachie mwanaye mwenyewe ili amtumikie. Waachie Bwana watumishi wako, watumishi wa kweli uliowaandaa kwa ajili ya saa ya mwisho, kwa damu ya mwanakondoo. Yule malaika uliyemtuma kwa ajili ya saa ya mwisho, mwachilie Bwana, mwachilie Bwana, mwachilie Bwana, akaachiliwe sasa, akaachiliwe sasa. Imeandikwa na wale malaika waliofungwa mto Frati katika jina la Yesu, wakafunguliwa ndani ya ile siku, ndani ya ile saa, ndani ya ule mwezi, ndani ya ule mwaka, wakaachiliwe. E Bwana, oramasheteria baba oyamashenderia mandorobo, utukufu wako ukaenee mahali hapa e Bwana, madhabahu hii e Bwana, Bwana ukaitukuze madhabahu hii e Bwana, ukainue juu Bwana, juu ya madhabahu zingine zote kwa damu na kondoo. Kila madhabahu zingine zote ambazo ziko kinyume na Jehova naziweka chini ya madhabahu hii kwa damu ya mwanakondoo, naziangusha chini kwa damu ya mwanakondoo. Na kila makuhani waliosimama kupinga kazi ya Bwana ninawaangusha chini kwa damu ya mwanakondoo, na kila wanadamu waliokuwa na hila ya shetani anaangusha chini kwa damu ya mwanakondoo. Kila wazo la kuzimu nalifisha kwa damu ya mwanakondoo. Kila nguvu ya kuzimu na iparalyze kwa damu ya mwanakondoo. Kila nguvu ya uharibifu na iparalyze kwa damu ya mwanakondoo. Bwana, lezi uchumi mzuri kwa watu wa kanisa hili la Injili inayobadilisha. Inua uchumi kwa watu wako waliweka agano na wewe Bwana, wape fedha Bwana, wape mali katika jina la Yesu. Wafungulie milango kwa damu ya mwanakondoo, wajaze na mali, wajaze na mali, wajaze na mali kwa damu ya mwanakondoo. Iramashenderia baba baba rekapashetera baba iramasheteria mandorobo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Heshima ni zako e Bwana, utukufu ni wako e Bwana. Pokea adhama, pokea shukrani katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Bwana sasa, fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa wema wako, mkono wako umeudhihirisha, mkono wako umeufunua katikati yangu. Asante Bwana, maana sitabaki kama jinsi nilivyo, katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako na fadhili zako, ili himidiwe jina lako na kuinuliwa, ukadumu wa kuaminiwa katika jina la Yesu Kristo. Heshima na utukufu ni vyako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Kuna jambo limefanyika.
Amen.
Siku 7 hizi lazima kizaliwe kitu.
Amen.
Lazima kizaliwe kitu.
Amen.
Lazima kizaliwe kitu. Shika sadaka yako, tumtolee Bwana.